Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Jumapili nilikwambia shangwe zinapatikana hapa kupitia Tumaini TV. Na leo nipo katika viwanja vya Kanisa Kuu la Epifania, Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Na shangwe hizi basi ni kwa ajili ya jubilei ya miaka 25 ya uaskofu ya askofu wa Jimbo la Sumbawanga ambaye kwa sasa ni mstahili ama tunaweza kusema ni mstaafu, Askofu Damian Kyaruzi. Yeye anatimiza miaka 25 ya uaskofu. Lakini bila kumsahau askofu wa jimbo hili kwa sasa ambaye ni Askofu Beatus Urassa, yeye anatimiza miaka 25 ya upadri. Lakini pia tunao mapadri wengine ambao wanasherehekea jubilei ya miaka 25 ya upadi ambao ni pamoja na Padi Apolinari Ndasi naye miaka 25 ya upadi, Padi Demetrius Kazonde naye miaka 25 ya upadi, pamoja naye Padi William Kisabi. Mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi cha Sauti Live, lakini kumbuka leo ni maalum kwa ajili ya shangwe za jubilei ya miaka 25 kwa maaskofu hawa na mapadri ambao tunawasherehekea na tuendelee kuwaombea. Hii ni Sauti Live. Mimi ni Mary binti wa Yuda pamoja na crew nzima ya Tumaini TV na kukaribisha sana, karibu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Hizi ndio sauti za Sumbawanga jamani. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Na mtazamaji wa Sauti Live, ni shirikisho la kwaya kutoka parokia 4 ndani ya Jimbo Katoliki la Sumbawanga, ambayo ni pamoja na parokia ya Kristu Mfalme, Kanisa Kuu, parokia ya Epifania, parokia Familia Takatifu pamoja na parokia Kaloli Lwanga ama maarufu tunasema Kantambala. Na kukaribisha katika kipindi cha Sauti Live, lakini Jumapili ya leo ni maalum kabisa kwa ajili ya shangwe za jubilei ya miaka 25 ya uaskofu wa askofu mstahili ama tunaweza kusema mstaafu wa Jimbo Katoliki Sumbawanga, Askofu Damian Kyaruzi, lakini pia miaka 25 ya upadi wa askofu wa jimbo hili Beatus Urassa, bila kusahau mapadri watatu ambao nao wanasherehekea jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadri ni pamoja na Padri Apolinari Ndasi miaka 25 jubilei, Padri Demetrius Kazonde pamoja na Padri William Kisabi. Na kukaribisha mtazamaji tuweze kupata furaha na shangwe, lakini kubwa tukiendelea kuwaombea mababa zetu hawa ili waendelee kuifanya kazi yao ya kitume hii ambayo Mwenyezi Mungu amewaitia kwao. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Siku zote nakwambia Mary ni mmoja tu. Endelea kutazama Tumaini TV na hii ni Sauti Live. Basi tunapata burudani ya wimbo kutoka shirikisho parokia 4 za Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Karibuni.
Katika roho na kweli tumwimbie Bwana. Katika roho na kweli. Nisikie vigelegele vya watu wa Sumbawanga. Tena jamani, nisikie tena vigelegele. Na mtazamaji wa Sauti Live, hizi ni shangwe kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Nakumbuka nipo katika viwanja vya Kanisa Kuu la Epifania. Na shangwe hizi ni kwa sababu ya kuwashangilia baba zetu Askofu Mstahili Damian Kyaruzi kwa jubilei ya miaka 25 ya uaskofu, lakini bila kusahau askofu wa jimbo hili kwa sasa ambaye ni Askofu Beatus Urassa. Yeye anatimiza miaka 25 ya upadi pamoja na mapadri wetu watatu ambao nao wanasherehekea jubilei ya miaka 25 ya upadri. Hii ni Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi, na moja kwa moja ninakutangazia kutoka Sumbawanga, Jimbo Katoliki. Tujipigie makofi kwa wingi. Mtazamaji, unaweza ukajiuliza mbona wako wengi sana? Hili ni shirikisho la kwaya kutoka parokia 4 ndani ya jimbo hili Katoliki la Sumbawanga, ambao kwa pamoja wameungana, wametia nguvu ili kuendeleza shangwe hizi za jubilei ya mababa zetu. Lakini tukumbuke tunapoimba pia tunasali mara mbili, hivyo basi tunahimizwa kuendelea kuwaombea wachungaji wetu ili waweze kuchunga kanisa la Mungu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Katibu yupo shirikisho? Katibu uko wapi katibu jamani? Wow, katibu mwanamke, makofi jamani. Njoo tukae hapa katibu, shoga yangu. Ngoja nikushushie kidogo hapa fresh. Na mtazamaji wa Sauti Live, huyu ndio katibu wa shirikisho. Inaonyesha namna gani wanawake wanapewa nafasi katika kwaya, si ndio eh? Kweli, lakini mbona mnakataa kujifunza nota? Uongo uongo. Mnakataa kujifunza nota nyinyi? Si ati katibu?
Hapana, tutajaribu.
Hapana, kweli? Mtajaribu.
Ndiyo,
Kama vingine mnaweza kujaribu na ili mlijaribu, si ndio eh? Mtazamaji, hii ni Sauti Live na huyu ndio katibu wa shirikisho hili ambaye naweza nikazungumza naye mambo machache tu kuhusiana na shangwe hizi. Katibu, nataka nifahamu tu kuna kwaya ngapi kati ya hili shirikisho lenu ambalo mmeamua kutengeneza burudani nzuri ama kusali mara mbili kupitia shirikisho hili?
ndiyo.
Ni muunganiko wa kwaya ngapi?
Asante. Ni muunganiko wa kwaya 23.
Kwaya
23.
kutoka parokia 4.
Ndiyo,
Okay. Na hii huwa mnaifanya pale panapotokea matukio makubwa kama haya ama inakuwa vipi?
ndiyo, tunafanya kitokea matukio kama haya, hasa matukio ya kijimbo.
Matukio ya kijimbo.
Ndio sababu tumeungana parokia 4.
Kwa hiyo kwenye matukio ya kijimbo mnaungana parokia 4 bila kuchagua kwamba fulani aende fulani asiende.
Ndiyo, ndiyo.
Hongereni sana.
Asante.
Mimi nataka kufahamu utaratibu ambao mnautumia katika jimbo hili kufanya mashirikiano si tu katika matukio makubwa. Kuna yale matukio madogo madogo ya kiparokia, huwa mnashirikiana pia au mnasubiri mpaka yale matukio makubwa ya kijimbo?
Asante ndugu mtangazaji, tunashirikiana katika matukio mbalimbali. Tukio mojawapo ni hili tukio la sherehe, tukio lingine ni tukio la misiba.
Okay.
Anapofariki mwanakwaya mwenzetu tunashiriki sisi kwa umoja wetu. Ndiyo.
Na mtazamaji, ni katibu huyu lakini hajatuambia majina yake. Hebu tukufahamu kwanza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Janet Steven Nkwama, ni mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Paulo, kanisa la Ija, parokia Kanisa Kuu.
Mimi nataka kufahamu tena nafasi ya mwanamke katika kwaya ndani ya jimbo la Sumbawanga. Ni kweli wanawake wanapatiwa nafasi ama ni wewe tu katibu umebahatika tena ukawa katibu? Wanawake wanapatiwa nafasi, nafasi ya mwanamke iko vipi ndani ya kwaya?
Asante. Kwa kweli nafasi ipo sawa kwa wanawake na wanaume. Hakuna upendeleo wowote. Kadiri Mungu anavyopenda kuwa kiongozi katika nafasi mbalimbali ndivyo inavyokuwa, hakuna ubaguzi wowote.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Unataka kufahamu zaidi kuhusu parokia yako? Tazama Ijue Parokia kila Jumamosi saa 1 kamili usiku hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini.
Karibu katika kipindi cha Vijana Club na siku hii
Vijana Club kila siku ya Jumatano saa 2:30 usiku na marudio ni Jumapili saa 7:30 mchana na Jumanne saa 4 kamili asubuhi kupitia Tumaini Television ndani ya kisimbuzi cha Azam, channel namba 470.
Niona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Na mtazamaji wa Tumaini TV, mtazamaji wa Sauti Live, nimerejea tena, lakini unaweza ukauliza mbona leo ni tofauti? Jubilei, jubilei. Nipo katika viwanja vya Kanisa Kuu la Epifania, Jimbo Katoliki la Sumbawanga, tukaendelea kufanya shangwe kwa ajili ya mababa zetu, jubilei ya miaka 25 ya upadri Askofu Beatus Urassa, bila kusahau askofu mstahili, yeye ni miaka 25 ya uaskofu, na ndugu zetu mapadi watatu na wakisherehekea jubilei yao ya miaka 25. Lakini kwa shangwe nyingi sana, watu wa Sumbawanga ni wakarimu sana jamani, si ndio eh? Vigelegele tena jamani. Mtazamaji, Sumbawanga ni raha sana, mimi natamani hata nisirudi da. Si mtakubali mimi nibaki eh? Ah, kweli? Basi mimi namleta kwenu Baba Askofu ambaye ni mwenyeji wetu mkuu ambaye ametukaribisha hapa kwa ukarimu mkubwa sana. Karibu baba. Makofi kwa baba jamani. Baba, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Tumwimbie Bwana.
Katika naifahamu
Haujui hiyo baba. Sisi wanakwaya tunasema tumwimbie Bwana katika roho na kweli, si ndio eh? Baba lazima aijue hii. Baba, tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
katika roho na kweli tumwimbie Bwana.
Vigelegele kwa baba wetu. Na mtazamaji, mimi nina swali moja tu kwa Baba Askofu hapa. Baba, una mikakati gani ya kuanzisha shule ya muziki katika jimbo lako?
Kabla ya kujibu swali hilo, tu niseme katika eneo letu hili kwa kweli watunzi wengi wa muziki wametoka katika eneo hili.
We.
Yaani nakwambia kuanzia mapadre wa Kristo wenyewe ni waimbaji wazuri na watunzi katika kanisa wengi wametoka katika eneo hili.
Hongera sana.
Na hivi mpaka sasa hivi mapadre wengi wanatunga muziki, wako Wakristo wengi wanatunga muziki, mnawaona hao walivyo, kwa kweli ni karama yetu.
Hongera.
Na hivi sisi kwa upande wa muziki, muziki ya hasa ya kanisa, tunafundisha mpaka sasa hivi nafundishwa seminari ndogo.
Okay.
Kwa hiyo waseminari wetu wanaposoma seminari ndogo ya Kaengeza, basi nao wanapashwa kusoma kama somo la muziki.
Okay.
Na hivi pia katika shule zetu za sekondari, Msakila Secondary School, Laela Secondary School, pia tunakuwa na vipindi vya muziki na vijana wetu wanakubuhu katika hilo.
Okay.
Na ndio maana katika maeneo mengi Tanzania, ukienda katika maparokia mengi utakuta kuna wanamuziki ambao wametoka katika eneo letu au katika jimbo letu la Sumbawanga.
Ndio.
Ndio.
Baba, sawa, seminarini wanafundishwa muziki. Shuleni huko kwenye shule za sekondari pia wanafundishwa.
Ndio.
Kuna wengine hapa hawako seminari, hawajapita seminari na shule washamaliza. Wapi nafasi wataipata hii ya kusoma muziki mtakatifu?
Sisi kama tunavyofahamu kwa kweli kama kipaji wenyewe ukijaribu kuangalia hawa waimbaji wote hawa, iwe ni maparokiani, iwe ni katika vigango, wenyewe wanajifunza muziki wakiwa huko huko. Kuna walimu wanaowafundisha, lakini kusema kwamba kuanzisha darasa kwa wote itakuwa ni vigumu.
Lakini huko tuendako nafikiri kutakuwa tutaanza shule ya muziki, na sio tu itakuwa kwa ajili yetu sisi wana Sumbawanga, itakuwa kwa ajili ya Wakristo wote au yeyote mwenye mapenzi mema kutoka nchini Tanzania anayependa kujifunza muziki mtakatifu aweze kuja katika eneo hili na kujifunza na kufaidi vipaji ambavyo vinaonekana hasa katika uinjilishaji.
Amina baba. Baba, naheshimu sana muda wako, lakini nikuombe radhi kwa swali langu moja tu la nyongeza. Unaonaje muziki mtakatifu kwa sasa? Unafikiri unakomaa ama unadumaa?
Muziki kwa sasa unakomaa, lakini kwa kweli kikubwa ambacho labda inawezekana wengine wakaona upya ni kwamba mziki mpya unapotoka ni vizuri waweze kuwafundisha Wakristo wote waweze kuelewa huo mziki. Manake kubwa ni kwamba mziki unainjilisha, na maneno yaliyoko katika mziki yote unaona kwamba yanamfanya mtu anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, na anapofika kanisani anashiriki ibada vilivyo, na anaonekana kwa kweli anajisikia leo nimefika kanisani. Kumbe mziki wowote unaotungwa kuendana na theolojia ambayo ni ya kikanisa kwa ajili ya uinjilishaji, yote inafaa. Na hatuwezi kusema kuna mziki zaidi ya mwingine isipokuwa kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu anavyomjalia na anapomwangazia aweze kuleta ujumbe wa uinjilishaji katika eneo fulani. Kumbe kila siku tunapata uinjilishaji mpya na ni faida kwa kila mmoja. Kumbe hatuwezi kubaki tu na tukasema ni ule mziki wa zamani. Hapana, kila mara Mwenyezi Mungu anawawezesha watu wanaweza kuinjilisha kwa namna yoyote ile. Na katika mziki hizo tunaona kwamba sio kwao kwa nguvu zao, kumbe wanapolala usiku inawezekana Roho Mtakatifu anawaangazia, ndipo wanaweza kutunga mziki huo kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kumfahamu Mwenyezi Mungu zaidi, na waweze kumtumikia zaidi, na waweze imani yao iweze kukomaa.
Na mtazamaji, ni Sauti Live. Raha hizi unazipata kupitia Tumaini TV pekee na sio pengine popote. Baba, mimi nikushukuru, nikutakia utume mwema kwa miaka 25 ya upadri.
Asante sana, nashukuru sana, nawatakia kila jema, sherehe njema. Asanteni sana, karibuni Sumbawanga.
Makofi kwake baba.
Asante sana.
Na mtazamaji, hizi ndio shangwe za Wanasumbawanga tukiwa ndani ya viwanja vya kanisa kuu la Epifania. Sauti Live ndio inakujia mbashara kutoka mahali hapa. Nisikuchoshe, burudani ndio sehemu ya kipindi chetu. Tunapata burudani ya wimbo mwingine kutoka kwa hii ya shirikisho. Ni muunganiko wa parokia 4 ndani ya jimbo Katoliki la Sumbawanga. Karibu.
Roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Naam, kama ndio kwanza unaungana nasi mtazamaji, unatazama Sauti Live na hii ni moja kwa moja inakujia kutoka viwanja vya Kanisa Kuu la Epifania, Jimbo Katoliki la Sumbawanga, na hii ni kwaya ya shirikisho kutoka parokia 4. Kwa hiyo tuna muunganiko wa kwaya zaidi ya 20 kama sijakosea, si ndio eh? Ehe, na kipindi cha leo ni maalum, nyimbo hizi ni maalum kwa ajili ya kufanya shangwe na kuona fahari juu ya jubilei ya Askofu Mstahili Damian Kyaruzi kwa miaka 25 ya uaskofu, lakini pia askofu wa jimbo hili kwa sasa Beatus Urassa, yeye ni miaka 25 ya upadi, pamoja na ndugu zetu mapadi watatu akiwamo Padi Apolinali, yeye ni jubilei ya miaka 25 ya upadi, pamoja na Padi Demetrius Kazonde, na ni jubilei ya miaka 25, pamoja naye Padi William Kisabi. Mtazamaji, wakati huu natamani sana kuzungumza na jinsia ile nyingine, maana nimeshazungumza na katibu wa kike. Kuna katibu mwingine wa kiume anaitwa Mr. nani yule? Nani yule? Mbengale. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mmemwona Mr. Mbengale? Anatosha kwa nafasi yake. Sogelea maiki kidogo Mr. Mbengale. Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Tukufahamu kwa jina lako.
Kwa jina naitwa James Mbengale.
Na mtazamaji, huyu ni
katibu wa kamati ya maadhimisho, muziki na liturujia.
Katibu wa kamati ya maadhimisho, muziki na liturujia jimbo, si ndio?
Sumbawanga.
Haya, mtazamaji, kama alivyojitambulisha yeye, basi tunapata kuzungumza naye tena machache tu kuhusiana na swala zima la muziki mtakatifu. Katibu, unalionaje soko la muziki mtakatifu?
Soko limekuwa. Soko limekuwa na wakati fulani basi limekuwa mpaka linaweza likapitiliza. Likapitiliza kwa maana kwamba watu wameingia mpaka kwenye mziki wa dunia, wanauleta kwenye mziki mtakatifu kanisani. Utaona watu wanatunga mahadhi zile za dansi, jiving ama tarabu.
Hapo mwalimu, ukusema kutoa muziki wa dunia kuingiza kwenye muziki mtakatifu kanisani, hatuoni kama tunakiuka misingi ya muziki mtakatifu?
Ni kweli tunakiuka misingi ile na tunaacha sasa.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Zile tunu za imani yetu, za dini yetu ambazo tulizipokea toka kwa Wagregoriani. Wanapotuletea ule mziki wa Kigregoriani, unaona hata unapowimba basi unaimba wewe mwenyewe unaona kweli Mungu ametukuzwa na huyu mwanadamu anajipatia wokovu.
Nini tufanye sasa?
Turudi kwenye misingi, turudi kwetu, turudi kwenye asili yetu. Ndio maana sasa sisi kama jimbo tumesema mwezi wa 11 tutakuwa na walimu wote wa kwaya zote za jimbo la Sumbawanga ili tupeane mawili matatu, tufundishane, turudishane kule kwetu, ili sasa huyu wanapotunga atunge kadiri sasa ya mziki mtakatifu unavyoagizwa na mama kanisa. Tusije tukamezwa na malimwengu tukasahau tunu za dini yetu, tunu za imani yetu. Sisi tunajipambanua tofauti labda na dini nyingine kwa namna yetu ya kuimba, namna yetu ya kusali, namna yetu ya kufikiri ni tofauti na vitu vingine na watu wengine. Kwa hivi tusije tukakengeuka sana tukaacha tunu zetu kama Wakatoliki.
Na mtazamaji, ni katibu wa liturujia na maadhimisho Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Kama shirikisho ni muunganiko wa kwaya zaidi ya 20 kutoka kwenye parokia 4. Jimbo liko na parokia nyingi. Kwa nini parokia 4 msichukue na hizo nyingine?
Tulichukua kwaya za manispaa. Kwa kweli ni manispaa zaidi kwa sababu kwa geography ya jimbo la Sumbawanga Kuna umbali mrefu sana. Sasa tukisema tuwaunganishe kwaya zote za jimbo zije zishiriki, tungepata tabu kwenye maandalizi. Kwa hivyo tukachukua zile za manispaa ziwakilishe kwaya zote za jimbo la Sumbawanga.
Okay.
Hata manispaa penyewe tumechukua lau kila kwaya, kwa kwaya hizo 20 na ngapi tumechukua kwa kila kwaya watu 18 mpaka 20 ili basi tufikie watu 400 kadiri tulivyokuwa tumekusudia.
Okay. Mmefanikiwa kurekodi kazi yoyote kama shirikisho?
Kama shirikisho tumerekodi alau kwa uchache tu nyimbo hizi za jubilei.
Wow. Mmefanya na video ama ni audio tu?
Tumefanya audio.
Mna mpango gani wa kufanya video ili tupate kuwatazama?
Naam, video tunategemea alau baada ya wiki ijayo tuanze basi yale mazoezi mepesi ili tutoe hiyo ya picha pia.
Okay.
Ndio.
Tunasema binadamu ni mwili na roho. Mtakapofanya hiyo kazi, si mtaingiza sokoni?
Ndio.
Mtafanikiwa. Mimi naamini mtafanikiwa tu katika soko, mtafanya vizuri. Mmejipanga vipi mwanakwaya mmoja mmoja kuhakikisha ananufaika kwa hiyo kazi ambayo mmeifanya?
Kwa kazi hiyo mwanakwaya mmoja mmoja bado hatutamfikia kwa wakati huu, lakini kwa wakati ujao atafikiwa, kwa maana ya miundombinu bado sio wezeshi sana kumfikia kila mmoja wetu, labda kwenye maendeleo hayo ya mwili, lakini basi tunategemea baadaye mambo yakikaa sawa na tukajipatia uchumi wa kutosha, basi kila mmoja atanufaika na kazi hizi kama mmoja wetu.
Ndio. Kwa nini?
Tunapoujenga mwili wa Kristo, tunataka tumjenge pia mmoja wetu, kila mmoja wetu aone mafaa ya kumwimbia Bwana, ili kweli sasa amwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho.
Tunaamini roho yenye nguvu inakaa kwenye mwili uliostawi. Kwa hivyo tukimstawisha huyu mwanakwaya katika mwili, na roho yake pia itastawi.
Kama shirikisho, mna platform yoyote ya kutangaza kazi zenu katika mitandao ya kijamii, labda mna akaunti zenu YouTube, Facebook, Instagram?
Kama shirikisho bado hatujafungua akaunti, lakini basi kila kwaya wana akaunti zao huko YouTube ama Facebook, alau nimeona kwenye mitandao mingi ya kijamii, alau kwaya hizi za manispaa zimeshajipambanua huko.
Shirikisho ina mpango gani?
Shirikisho kwa sababu tumeanza sasa, mwanzo utakumbuka kwamba kutambulika kwaya kama chama cha kitume tumetambulikana hivi majuzi, na sisi tumeanza alau mwaka 2019 ndipo tukachagua na uongozi wa shirikisho jimbo. Kwa hivi basi baada ya kutengeneza kazi hii ya jubilei, tunategemea sasa tutafungua akaunti na tutajiweka huko kwenye mitandao ya kijamii.
Una wito gani kwa watunzi wa muziki mtakatifu?
Kwa watunzi wa mziki mtakatifu, mimi ni waombe, wana kazi kubwa ya kujifunza kwanza imani yao, alafu wajifunze pia mapokeo ya imani yao, ili hata anapotunga, anapoandika, asiandike mbali na maagizo ya kanisa, mbali na mafundisho ya kanisa, mbali na teolojia. Unaweza ukaandika wimbo lakini ukawa hauna, yani ni kama unapingana na mafundisho. Kwa mfano, nitoe mfano, nilisikia vijana fulani kule chuo kikuu cha Nairobi wameimba wimbo, nitawimba kidogo tu. Wanasema Mungu amesema sema, Mungu ni mtawala. Sasa kwenye teolojia ukisema Mungu amesema sema, ni kama Mungu anajizungumzia zungumzia tu kama mtu fulani asiye na anasema sema.
Asiye na mamlaka.
Lakini wangetumia na wangetulia, wangesema Mungu amesema, Mungu ni mtawala, inaeleweka. Lakini ukisema amesema sema, unapoteza sasa maana. Basi nawaagiza, nawaomba basi watunzi wote wa muziki mtakatifu warudi kwenye mafundisho ya mama kanisa, warudi kwenye teolojia za kanisa Katoliki, wajifunze mapokeo ya imani yao, ili wanapotunga unaoanisha wimbo huu unaoana na mafundisho ya kanisa, wimbo huu una teolojia yoyote, nataka kuiambia nini jamii. Siku hizi watu wengi wanatunga nyimbo, hasa watunzi, ni kama wanasemana hivi.
Usihukumu, usije ukahukumiwa. Lakini ndugu yangu, ni kweli Biblia inakamilishana. Huwezi kuniambia labda na nani, si kwa mfano labda nataka nikuseme wewe, lakini mimi nimeshakwambia kwamba bwana, mtindo huu, njia hii sio sahihi. Ili twende mbinguni lazima twende pamoja, tutembee pamoja kwenye njia moja, mbili, tatu, alafu wote tufike mbinguni. Sasa kama una njia mbaya utasema Blaza Mbengale alinisema. Kwa hivyo kwa sababu alikusema unaenda unamwandalia kibao, usihukumu, usije ukahukumiwa. Lakini unasahau kwamba Biblia hiyo hiyo imetualika tusaidiane, tuonyane maadamu inaitwa leo, ili tumlete kila mtu mkamilifu mbele ya Kristu, alafu wote twende mbinguni kama watoto wa Mungu.
Asante katibu. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, nitarejea.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapo haribika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kukulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Napenda kuuliza swali hili, Biblia ni nini?
Mstari wa kwanza hadi wa 14. Mfundishe mtoto dini.
Eka hii nanilii mota kwa ajili ya.
Nakuita mwanangu njoo, njoo nikutume, njoo uwe mtumishi wangu, njoo nikutume, uende duniani kote, njoo nikutume, ukalitangaze neno langu, njoo nikutume, kwa ndugu zako, njoo nikutume, ukapeleke habari njema.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Napenda kuuliza swali hili, Biblia ni nini?
Mstari wa kwanza hadi wa 14. Mfundishe mtoto dini.
Eka hii nanilii mota kwa ajili ya.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Na mtazamaji, hizi ndizo shangwe za wana Sumbawanga katika jubilei hizi za mababa zetu. Lakini sina mengi ya kukwambia mtazamaji, bila shaka umepata kufurahi, lakini kubwa ni kusali mara mbili, maana tunaambiwa tunapoimba tunasali mara mbili, si ndio? Mimi niwashukuru sana wana Sumbawanga. Muda sio rafiki, natamani niendelee kubaki hapa, lakini muda unanishika mkono. Mtazamaji, kwa maoni na ushauri tutumie kupitia 0767 303038. Maoni na ushauri tuma kwenda namba hiyo, tuma ujumbe wako 0767 303038. Mimi ninawaacha na burudani nyingine ya wimbo kutoka kwaya hii. Niseme endelea kutazama vipindi vinavyofuatia. Kwa niaba crew nzima ya Tumaini TV leo kuletea matangazo haya kutoka viwanja vya Kanisa Kuu la Epifania, Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Mimi ni Mary binti wa Yuda. Siku zote nakwambia Mary ni mmoja tu, ogopa matapeli. Asante na tumsifu Yesu Kristu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Karibu.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama wewe ulivyonena. Mimi nakubali kuwa mtumishi wako, na niko tayari kuhubiri neno lako. Unitume mimi Bwana, niwe chombo chako, niwavute wote kwako, wakujue wewe Mungu Mwenyezi. Unitume Bwana, mimi niende nikahubiri neno lako Bwana, ili wote na liwafikie. Unitume, unitume, unitume niende nihubiri neno lako na wote wakujue wewe ni Mungu. Unitume Bwana, mimi niende nikahubiri neno lako Bwana, ili wote na liwafikie. Unitume, unitume, unitume niende nihubiri neno lako na wote wakujue wewe ni Mungu. Nilihubiri neno lako na watu wote wakujue, na wabadili njia zao wakufuate wewe Mwenyezi. Nikahubiri neno lako viumbe vyote vitambue, vikutukuze wewe Mungu maisha yote ya uhai, Mungu Mwenyezi. Unitume Bwana, mimi niende nikahubiri neno lako Bwana, ili wote na liwafikie. Unitume, unitume, unitume niende nihubiri neno lako na wote wakujue wewe ni Mungu. Unitume Bwana, mimi niende nikahubiri neno lako Bwana, ili wote na liwafikie. Unitume, unitume, unitume niende nihubiri neno lako na wote wakujue wewe ni Mungu. Ningali bado tumboni mwa mama Mungu ulinijua, ukanichagua ili mimi niifanye kazi yako. Unanijua vema Mungu kuliko mimi ninavyojijua. Sasa nitakase Mungu ili nitimize kazi hii, Mungu Mwenyezi. Unitume Bwana, mimi niende nikahubiri neno lako Bwana, ili wote na liwafikie. Unitume, unitume, unitume niende nihubiri neno lako na wote wakujue wewe ni Mungu. Unitume Bwana, mimi niende nikahubiri neno lako Bwana, ili wote na liwafikie. Unitume, unitume, unitume niende nihubiri neno lako na wote wakujue wewe ni Mungu.
Neno lako na wote wakujue wewe ni Mungu. Nitume, nitume, nitume mimi sasa, nihubiri neno lako na wote wakujue wewe ni Mungu. Nitume, nitume, nitume mimi sasa, nihubiri neno lako na wote wakujue wewe ni Mungu. Unitume Bwana nikahubiri neno lako.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba. Msifuni Mungu wetu, enyi viumbe vyote. Pazeni sauti zenu, tumwimbie kwa furaha. Msifuni Mungu wetu, enyi viumbe vyote. Pazeni sauti zenu, tumwimbie kwa furaha. Leteni zeze na kinubi, na midomo ifunguke. Msifu Bwana, Bwana Mungu, msifu Bwana milele. Leteni zeze na kinubi, na midomo ifunguke. Msifu Bwana, Bwana Mungu, msifu Bwana milele. Njooni mwimbieni Mungu, viumbe vyote furahini, mshangilieni Bwana. Viumbe virukeruke mbele zake. Msifuni Mungu wetu, enyi viumbe vyote. Pazeni sauti zenu, tumwimbie kwa furaha. Msifuni Mungu wetu, enyi viumbe vyote. Pazeni sauti zenu, tumwimbie kwa furaha. Leteni zeze na kinubi, na midomo ifunguke. Msifu Bwana, Bwana Mungu, msifu Bwana milele. Leteni zeze na kinubi, na midomo ifunguke. Bwana, Bwana Mungu, msifu Bwana milele. Bwana ndiye mwenye haki, viumbe vyote msifuni, milele ashangiliwe. Atukuzwe, aheshimiwe siku zote. Msifuni Mungu wetu, enyi viumbe vyote. Pazeni sauti zenu, tumwimbie kwa furaha. Msifuni Mungu wetu, enyi viumbe vyote. Pazeni sauti zenu, tumwimbie kwa furaha. Leteni zeze na kinubi, na midomo ifunguke.
Bwana Mungu, kumsifu Bwana milele. Leteni, leteni zeze na kinubi na midomo ifunguke. Bwana Mungu, kumsifu Bwana milele. Twende mbele zake Mungu kwa kuziimba sifa zake, kuzitangaza milele, kuzieneza katika mataifa. Msifuni Mungu wetu, enyi viumbe vyote, pazeni sauti zenu, tumwimbie kwa furaha. Msifuni Mungu wetu, enyi viumbe vyote, pazeni sauti zenu, tumwimbie kwa furaha. Leteni, leteni, leteni zeze na kinubi na midomo ifunguke. Bwana Mungu, kumsifu Bwana milele. Leteni, leteni, leteni zeze na kinubi na midomo ifunguke. Bwana Mungu, kumsifu Bwana milele.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba. Tazama baba yetu wa imani Ibrahimu aliambiwa amtoe mwanawe tena wa pekee kuwa sadaka ya kuteketezwa. Jiulize ni maumivu kiasi gani aliyoyapata moyoni mwake.
Ndani ya maumivu, maumivu makali, ndani ya maumivu tena yale makali sana,
Ndipo kunakopatikana imani ya kweli, ndipo kunakopatikana imani ya kweli.
Umwamini
yeye, yeye Mwenyezi Mungu,
umwamini
yeye, yeye Mwenyezi Mungu,
umwamini
yeye, yeye Mwenyezi Mungu,
umwamini
yeye, yeye Mwenyezi Mungu. Jitoe kwa moyo kuwatazama wagonjwa, kuwaona wajane na mambo yanayofanana na hayo yote. Hiyo ndiyo imani ya kweli. Jitoe kwa moyo kuwatazama wagonjwa, kuwaona wajane na mambo yanayofanana na hayo yote. Hiyo ndiyo imani ya kweli. Kwa imani mtumishi Ayubu alishinda
Maumivu makali, ndani ya maumivu tena yale makali sana,
Ndipo kunapopatikana imani ya kweli, ndipo kunapopatikana imani ya kweli.
Umwamini
yeye Mwenyezi Mungu,
umwamini
yeye Mwenyezi Mungu,
umwamini
yeye Mwenyezi Mungu,
umwamini
yeye Mwenyezi Mungu. Nitoe kwa moyo kuwatazama wagonjwa, kuwaona wajane na mambo yanayofanana na hayo yote, hiyo ndiyo imani ya kweli. Nitoe kwa moyo kuwatazama wagonjwa, kuwaona wajane na mambo yanayofanana na hayo yote, hiyo ndiyo imani ya kweli. Katika hayo tujifunze kwa mitume na manabii, waliilinda imani yao, wanatufundisha kupambana na majaribu yote. Msaada toka kwa Roho Mtakatifu ndiyo ngao pekee ya kupita majaribuni.
Ndani ya maumivu, maumivu makali, ndani ya maumivu tena yale makali sana,
Ndipo kunapopatikana imani ya kweli, ndipo kunapopatikana imani ya kweli.
Umwamini
yeye Mwenyezi Mungu,
umwamini
yeye Mwenyezi Mungu,
umwamini
yeye Mwenyezi Mungu,
umwamini
yeye Mwenyezi Mungu. Nitoe kwa moyo kuwatazama wagonjwa, kuwaona wajane na mambo yanayofanana na hayo yote, hiyo ndiyo imani ya kweli. Nitoe kwa moyo kuwatazama wagonjwa, kuwaona wajane na mambo yanayofanana na hayo yote, hiyo ndiyo imani ya kweli. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba sote. Kwa imani tunaamini kwamba Bwana Yesu ndiye mkombozi wetu sote. Tunaamini imani katika Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, kiongozi wetu wa maisha yetu sote hapa duniani, ndiye mfariji hapa duniani, ndiye mshauri hapa duniani, ni mlinzi wetu. Ndani ya maumivu, maumivu makali, ndipo kunapopatikana imani ya kweli.
Toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba. Maisha ya mwanadamu yanategemea uwezo wa Mungu, lakini kubwa zaidi tuwe na subira kwake Mwenyezi Mungu. Tunaomba sana hizo baraka zako zitushuke, zishuke kwa Bwana, tusikie twakusihi Bwana, ushushe baraka. Tunaomba sana hizo baraka zako zitushuke, zishuke kwa Bwana, tusikie twakusihi Bwana, ushushe baraka. Tunakusihi Mungu wetu, usisikie sala zetu, utege sikio lako unijibu maombi yangu. Maisha ya mwanadamu yanategemea uwezo wa Mungu, lakini kubwa zaidi tuwe na subira kwake Mwenyezi Mungu. Tunaomba sana hizo baraka zako zitushuke, zishuke kwa Bwana, tusikie twakusihi Bwana, ushushe baraka. Tunaomba sana hizo baraka zako zitushuke, zishuke kwa Bwana, tusikie twakusihi Bwana, ushushe baraka. Nakuomba katika kazi, usafia kwenye elimu, utege sikio lako unijibu maombi yangu. Maisha ya mwanadamu yanategemea uwezo wa Mungu, lakini kubwa zaidi tuwe na subira kwake Mwenyezi Mungu. Tunaomba sana hizo baraka zako zitushuke, zishuke kwa Bwana, tusikie twakusihi Bwana, ushushe baraka. Tunaomba sana hizo baraka zako zitushuke, zishuke kwa Bwana, tusikie twakusihi Bwana, ushushe baraka. Pia kwenye mashamba yetu na hizi biashara zetu, utege sikio lako unijibu maombi yangu.
Mwanadamu yanategemea uwezo wa Mungu, lakini kubwa zaidi tuwe na subira kwake Mwenyezi Mungu. Tunaomba sana hizo baraka zako zitushuke kwetu Bwana, tusikie twakusihi Bwana, ushushe baraka. Tunaomba sana hizo baraka zako zitushuke kwetu Bwana, tusikie twakusihi Bwana, ushushe baraka.
Katika wito wangu Baba, usiniache peke yangu, utege sikio lako unijibu maombi yangu.
Maisha ya mwanadamu yanategemea uwezo wa Mungu, lakini kubwa zaidi tuwe na subira kwake Mwenyezi Mungu. Tunaomba sana hizo baraka zako zitushuke kwetu Bwana, tusikie twakusihi Bwana, ushushe baraka. Tunaomba sana hizo baraka zako zitushuke kwetu Bwana, tusikie twakusihi Bwana, ushushe baraka. Shusha baraka zako, tunakuomba Mungu wetu, utusikie Baba, shusha baraka. Shusha baraka zako, tunakuomba Mungu wetu, utusikie Baba, shusha baraka. Shusha baraka zako, tunakuomba Mungu wetu, utusikie Baba, shusha baraka. Shusha baraka zako, tunakuomba Mungu wetu, utusikie Baba, shusha baraka.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu,